Zuchu awajia juu mavideo vixen pamoja na mavideo king ambao hawana siri. Unajua kazi ya sanaa ni kazi ambayo inahitaji usiri, lakini pia kuweza kuwa na utimamu kwa kile ambacho unachokuwa unakifanya. Mara nyingine kama hauna siri, basi watu watakuwa wa kwanza kuwa wanapata kazi zako hata kipindi ambacho wewe haujapanga kuweza kuzitoa hizo kazi. Sasa kwenye moja ya video ambayo anaishuti Zuchu kwa kipindi cha hivi karibuni, kwenye moja ya Video King na Video Vixen waliweza kutoa siri ya kile ambacho kilichokuwa kinaendelea location. Kama unavyojua, kama ulishaifanya hizi kazi, ni kwamba kama mpo location hakuna kutoa siri juu ya kile ambacho kimeweza kuendelea kule location, kwa maana kwamba picha, lakini pia vile ambavyo watu walivyokuwa wanafanya mkiwa location na vitu vingine vingi mpaka muda ambapo video itatoka. Sasa moja ya Video King ambaye alikuwepo kwenye hiyo video ambayo Zuchu anaishuti kwa siku za hivi karibuni ameweza kuonekana akishare picture ikionyesha kwamba yupo akifanya hiyo shooting ya video mpya Zuchu, kitu ambacho Zuchu kimeweza kumkera na kusema kwamba sio vizuri kwa hao ma video vixen pamoja na ma video king kuweza kuwa hawana siri, kwa sababu kazi ya sanaa ni kazi ambayo inahitaji attention, lakini pia ina plani zake juu ya kuweza kuifanya. Mara nyingi sana pindi ambapo kazi ikitoka ndio watu wanaweza kashare hivyo vitu ambavyo vilivyokuwa vinaendelea location, kuliko vile ambavyo kazi haijatoka alafu mtu ashaanza kushare kipi ambacho kinachoendelea location. Kwenye sanaa inakuwa haipendezi, lakini pia inakuwa inaondoa mvuto na attention ya audience pindi ambapo wanakuja kuipokea kazi. Sasa Zuchu kwenye moja ya interview amesema kwamba aliweza kuona status ya Video King akiweza kuposti kwenye status yake, kwa maana kwamba WhatsApp akionyesha kwamba wapo location, na akamtag bidada Zuchu na kusema kwamba wapo location wanashuti moja ya video mpya ambayo inakuja bidada Zuchu, kitu ambacho amesema kwamba hakijampendeza na amechukizwa, na kuweza kuwataka hawa video King na video Vixen kuweza kuacha mara moja kuweza kuwa na tabia hiyo ya kuweza kushare vitu kabla havijatoka, kabla havijabi released. Kwenye sanaa ni kitu ambacho kiuhalisia hakipendezi na ni kitu ambacho kinakwenda kuua ile biashara ya kazi yenyewe husika. Kwa hiyo wewe ambaye ni video vixen, lakini pia wewe ambaye ni video king, lakini pia wewe ambaye una ndoto ya kuja kuwa muhusika kwenye hizo kazi, kwa video vixen, kwa video king, kwa director na kuwa kwenye ile crew nzima ya kuweza kufanya shooting ya maudhui yoyote yale katika masuala mazima ya burudani, kuna hiyo kodi ambayo inabidi kuizingatia kwamba ni vibaya, lakini pia hauruhusiwi kuweza kushare maudhui pindi ambapo maudhui husika rasmi hayajaweza kutoka, kwa sababu inaondoa ile attention ya watu wanakwenda kuipokeaje kazi yake. Lakini pia unajua sanaa ni ubunifu pia ambao unahitaji siri. Mtu akiona kwa mara ya kwanza aone ni kitu kipya. Sasa imagine kama ushashare mara nyingi, unaenda kushare tena kazi ambayo ni furu rasmi, ambayo ni official, watu wanakuwa hawajiona kitu kipya, wala ubunifu wako wanakuwa hawaoni, kwa sababu tayari wanakuwa walishaona mara nyingi kazi zako katika mitandao ya kijamii mara nyingi kabla hata wewe hujarelease kazi yako ambayo ni rasmi zaidi. Kwa hiyo video vixen lakini pia video kings, kuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba mnaondoka huko kwenye hiyo tabia, lakini inabidi muwe professional zaidi, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi ni kazi ambayo inalipa. Watu wanaishi mjini kwa sababu ya hiyo kazi ya kuwa ma video king, lakini pia kuwa ma video vixen. Ma models wanalipwa, lakini pia wadada ambao wanakwenda kushoot video wakiwa kama vile ma video vixen pia wanalipwa fedha nyingi sana, kitu ambacho kinawafanya wengi wao pia waweze kuishi mjini, wengi wao pia kuwa maarufu, kina Gigy Money hawa, kina Amber Lulu, Amber Rutty, wengi tu walishakuwa maarufu kwa sababu ya hizo kazi na wanaishi mjini kwa sababu ya kutegemea hiyo kazi. Kwa hiyo kuna haja pia kuweza kuizingatia hiyo kodi. Kila kazi kuna misingi yake, taratibu zake za kuweza kuifuata. Kwa hiyo Zuchu amenukuliwa akiweza kusema kwamba hajapenda kile ambacho amekifanya moja ya modo kwenye hiyo kazi ambayo alikuwa na shuti mpya ambao inatarajiwa kutoka hivi karibuni kuweza kushare kwenye status yake, na mbaya zaidi akaweza kumtagi Zuchu mwenyewe. Alijua kwamba atafurahia, lakini pia alijua kwamba atapenda kile ambacho alichokifanya bidada Zuchu. Lakini Zuchu kwa mtazamo wake ameweza kuipokea in negative way, katika mtazamo hasi, kitu ambacho yeye amesema kwamba hajapendezwa, lakini pia amewakanya kuweza kuacha hiyo tabia mara moja, kwa sababu kama wanataka kuona wataangalia behind the scene pindi ambapo kazi itakapokuwa imetoka. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilivyozungumzwa na bidada Zuchu ambaye kwa siku za hivi karibuni kumeendelea kuwa busy sana kati yake yeye, maisha yake ya sanaa, lakini pia maisha yake ambayo anayaishi katika mapenzi yake kati yake yeye pamoja na Diamond. Sasa bidada Zuchu bwana ameonekana kuwa ngangali sana, ameonekana kuwa ni mtu ambaye hayumbishwi, lakini pia hapelekeshwi na chochote katika mahusiano yake. Kama unavyojua kwamba siku za hivi karibuni baada ya kutoka kule mkoani Dodoma alikwenda harusini, lakini baada ya kutoka harusini sasa hivi anaendelea na maharakati yake kuweza kushuti mavideo katika ngoma zake hizo mpya ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ameonyesha namna gani ambavyo mahusiano hayamshtui, mahusiano sio chochote kwake, ni kitu ambacho anaweza kukihandle, lakini hakiondoi chochote na kazi zake zinakwenda kama ilivyo kawaida. Diamond na Zuchu hapo sawa, lakini yeye anaendelea kupiga mbanga zake.
Maisha yake yanakwenda, yupo location anashuti, lakini pia anafanya shughuli zingine za kijamii na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Sasa kwenye moja ya comments ambazo ulimwengu umeweza kushare baada ya Zuchu kuweza kulalamika juu ya mavideo vixen pamoja na mavideo king, wanasema kwamba jamani, hawa watu wana tabia mbaya sana, ubaya wa Tanzania, watu wanazamia fani ambazo hawazijui. Mwingine anasema kwamba hawana taaluma na hiyo fani, mume nawapa elimu kabla ya kuweza kuanza kushuti. Mwingine anasema kwamba jamani, hata mimi mwenyewe nakereka na hii tabia kwa sababu sanaa inahitaji ubunifu, lakini pia ni siri na attention ya watu pia. Sasa kama kazi inatoka tayari watu wanakuwa washaiona, kunakuwa hakuna hata ile radha ya kuwa na wimbo mpya. Lakini mwingine anasema kwamba mwe mnawapa elimu kwanza, si mnawalipa siku hizi. Mwingine anasema kwamba wengi waliopo huko location ni mambo mbombo, ulimbukeni ni mwingi. Mwingine anasema kwamba mimi mwenyewe siwakubali sana watu ambao wapo location, kabla kazi haijatoka wanaposti, kwa hiyo kuna haja ya kuweza kuhama huko. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments za baadhi ya watu ambao wameweza kushare na kuandika mara baada ya bidada Zuchu kuweza kulalamika juu ya mamodels pamoja na mavideo vixen kuweza kuwa wanashare kwenye mitandao ya kijamii pindi ambapo kazi hazijatoka rasmi. Unakuta mziki au wimbo unakuwa ushatungwa, wanashoot video haujatoka rasmi, lakini ule video vixen model au mtu ambaye yupo kwenye crew ya kuweza kushoot video anaanza kushare katika mitandao yake ya kijamii. Utaona anashare Instagram, unaona anashare Facebook, anashare kwenye status WhatsApp na vitu na sehemu zingine nyingi ambazo kwake anaweza akashare na wengine wakaweza kuona. Inakuwa haipendezi, lakini pia inakuwa inaondoa thamani ya kazi ya sanaa. Wewe kwa unaichukuliaje hii taarifa ambayo bidada Zuchu ameweza kuizungumza na lakini pia kuweza kuwazungumzia hao ma video vixen pamoja na ma video kings juu ya vile tabia zao za kuweza kushare vitu kabla havijatoka rasmi? Lakini usisahau kushare, kulike na comment, na utakuwa mtu wa kwanza kunapata taarifa zetu. Hii ni Marjo TV mtazamaji.